Library kubwa ya Dr. Martin Luther King the Jr., Mwafrika, Black America, mweusi. Na huyu ndugu yetu ame deliver this, alitoa speech, alisimama hapa kuhutubia umati mkubwa Machi 1963, na ndio speech inayokumbukwa zaidi duniani. I have a dream, nina ndoto ya kwamba watoto wangu hawa wadogo hawaji kuhukumiwa kwa sababu ya rangi ya ngozi yao, lakini watakuja kuhukumiwa kulingana na sheria za Marekani pale ambapo watakosea kama Wamarekani wengine, na mtoto wa mweusi atashikana mkono na mtoto wa mweupe. Hii ndio ndoto yake kubwa aliyokuwa nayo, na kama alivyosema, kama alikuwa na ndoto. Kile nataka kuzungumza hapa ni ndoto ulionayo. Ndoto ulionayo wakati huu unaweza ukakutana kabisa na emptiness, shapeless and darkness, utupu, ukiwa na giza. Na kwa kweli unapoanza kuwaza juu ya ndoto na mambo ambayo unayo kwenye maisha yako, unaweza ukafikiri kama haiwezi kutokea. Na mchungaji Martin Luther King Jr. alisema I have a dream. Na mimi najua kuna watu wengi hasa weusi ambao wana ndoto, lakini pia wana mashaka juu ya ndoto walionayo kwamba inaweza kutokea au haiwezi kutokea. Wanafunzi wengi wanaomaliza university za ndani na nje ya Tanzania na Afrika kwa ujumla wana mawazo yale yale kwamba ndoto yangu inatimia au haitatimia, inawezekana nina ndoto au nina kichaa, ha? Lakini Martin Luther alijiamini kwamba hii ni ndoto na sio kichaa. Haijalishi kwamba unafikiri juu ya billions of money, kuwa na kampuni kubwa, kuwa na uwezo wa kuwafikia watu, kuwa na mambo ya kuanzisha, lakini unaona kama hivi sasa kwamba hivi ni ndoto au kichaa. Lakini nimesimama hapa kuthibitisha kwamba ndoto yako ulionayo inaweza kutimia. Ndoto ulionayo inaweza kutimia. Nakumbuka neno la Mungu katika Biblia inayosema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Siku ile ambayo Martin Luther King Jr. aliposimama kwenye uwanja huu na kuihutubia dunia, ijapokuwa masikio ya watu waliomsikia siku ile ile hapa kwenye hii ardhi au kwenye huu uwanja walikuwa ni watu kama 250,000 hivi. Machi 1963 alipo deliver the speech hapa, I have a dream. Lakini ungeangalia kweli watu wangeona ni ndoto. Wakati ule ambao weusi wanaonewa, weusi hawana haki, weusi wanaonekana kama nyani, wanagandamizwa na weupe. Nani angeliweza kujua leo ya kwamba Martin Luther aliposimama hapa akasema ana ndoto ingekuja kutimia? Lakini nashukuru sana kwa sababu there is a very divine connection kati ya ile statement ya Martin Luther King Jr. aliposema I have a dream, lakini na statement ya Obama, Barack Obama, rais wa 44 wa Marekani, anaposema yes we can, pale alipochaguliwa tu kuingia Ikulu, yeye alikuwa ana kauli mbiu yake, rais wa 44 Barack Obama akisema yes I can, yes we can, yes I can. Lakini alikuwa anamaanisha kwamba ninaweza, kwamba katika maisha ya kawaida haijalishi watu walituonaje, lakini tunaweza. Na akatimiza ile ndoto ambayo Martin Luther King Jr. Alisema kwamba anaona ndoto, na ndoto yake ilikuja kutimia kwa Obama. Lakini nimeona namna ambavyo kulikuwa na divine connection kwamba Obama alikubali kuitika juu ya ile kauli mbiu aliyozungumza Dr. Martin Luther King kwamba I have a dream, na huyu dogo akajibu akasema yes we can. Yani naona kama kuna divine connection ya philosophy na ideology ambazo wakati mwingine kitheolojia unaweza ukadiscuss na ukaona as much as you can. Lakini namna ambavyo pia Barack Obama, rais wa 44 wa Marekani, mweusi wa kwanza hapa wa Marekani, kuona umuhimu wa kukumbuka alikotoka na akatengeneza na kumwenzi, kama namuita kaka yake au namuita aliyemtangulia, lakini mtu ambaye alitabiri alitoa. Na hapa naweza nikasema mambo mawili. Kwanza, maneno ya vinywa vya wachungaji wanapotamka yanaumba, yana nguvu kubwa sana ya kuumba. Na huyu alikuwa mchungaji na akatamka na ikatokea. Lakini pia namna ambavyo mimi naweza nikasema in general, ndoto ulionayo inaweza kutimia. Haijalishi mazingira ambayo unayaona kwa sasa.
Haijalishi giza unaloliona katika ndoto yako, haijalishi utupu unaouona katika ndoto yako, haijalishi ukiwa ule ambao unauona katika ndoto yako. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuwa nacho ni ndoto. Kwanza uwe na ndoto. Ndoto ambayo leo, ndoto ya huyu bwana, ya huyu mchungaji Dr. Martin Luther King Jr. Yani ninaweza kuona maelfu ya watu, ndege zinatua na kuondoka hapa, na ni mahali penye mvuto kuliko mahali pengine pote Marekani. Huwezi kufika Washington DC leo ukatembelea popote, hakuna hata mtu. Ninaona White House kule pia, lakini hapa ndiko center ya Marekani ambako historia ya binadamu na mambo ambayo ameyafanya huyu mchungaji. Kwa hiyo nasema kwanza, mi binafsi kama mchungaji ambayo ninasimama kwenye mambo ya religious economy na kuencourage vijana, hasa vijana weusi, vijana wa Kiafrika, black one, ni kwamba ndoto kwanza ulionayo inaweza kutimia. With no doubt, ndoto hii inaweza kutimia, na watu wengi baadaye nyuma yako watafaidika. Leo hapa watu wanapita, leo hapa watu wanajifunza, leo watu wanaingia kwenye hii archive, wanatoka wanalia machozi kwa kuona kazi ile ambayo huyu mtumishi wa Mungu Dr. Martin Luther King Jr. amefanya. Kwa hiyo kwanza mimi nasema kipekee kama mchungaji, nataka niseme naikubali ndoto yako. Yaani kabisa ndoto ulionayo mimi naikubali. Haijalishi wewe binafsi una mashaka kiasi gani, lakini mimi naikubali ndoto yako. Ninaamini juu ya hiyo ndoto. Ninajua ya kwamba yale ambayo umeamini na umekuwa na dream nayo unaweza. Watu wa uchumi wa religious economy wanasema if you dream it, you can do it. If you dream it, you can do it. Why not? Unapofika mahali unapata mashaka, unapata mahangaiko, unaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani. If you dream it, you can do it. Kama una ndoto ya kitu fulani, basi ujue uhakika unaweza kufanya. Swala sio capital. Dunia haina shida na fedha. Dunia ina shida na mawazo sahihi ambayo mtu anaweza akayafanya. Kwa hiyo once unapokuwa na mawazo sahihi duniani, ujue fedha zinakuja. Si fedha zinaanza, ni mawazo sahihi kwanza yanaanza. Ndio maana nasema mimi kwanza binafsi naikubali ndoto yako. Ninaamini kile unachokiamini, ninaamini juu ya ndoto ulionayo, ninaikubali ndoto uliokuwa nayo. Haijalishi mazingira ambayo leo unayo, haijalishi familia ambako unatoka, haijalishi historia yako, haijalishi watu wanakuonaje na namna ambavyo pengine watu wanakufikiri, vyovyote inavyokuwa, lakini najua jambo moja ya kwamba ndoto ulionayo ina thamani kubwa sana, na nakuhamasisha kwamba hiyo ndoto usifike mahali ukafanya abortion. Watu wa religious economy tunasema mtu ukiwa na ndoto ni kama una mimba. Kwa hiyo pambana na hiyo ndoto na ubebe hiyo mimba mpaka uhakikishe umejifungua, haijalishi mazingira ambayo unayo. Kipekee mimi ninaweza nikasema ndoto ulionayo ukifanya abortion umeua taifa, umeua jamii. Kama huyu dogo Martin Luther King Jr. angeamua kufika mahali akasema, mimi nahangaika nini bwana, bora nikalie zangu nitulie. Kwa sababu most of people wanapenda kuwa kwenye kustarehe na kupumzika, ha? Tunasema comfortable zone. Yaani mtu anataka awe kwenye comfortable zone, hahitaji msukosuko, hahitaji labda kupata shida yoyote, angetamani kutulia tu. Na watu wangapi ambao wametulia? Na mimi ninachopambana na mtu ni kuondoa utulivu ndani ya mtu. Sipo tayari kuona mtu ametulia, anakaa tu na nguvu kubwa iko ndani yake, ana uwezo mkubwa pengine wa kufanya mambo makubwa, lakini anaamua kutulia tu. Anasema aka, hii mimi hainihusu bwana. Mimi kama nakula ugali wangu na shiba na lala, basi inatosha. Mimi kama nimesoma na degree yangu moja, basi inatosha. Lakini ningetaka nikuamshie hasira ndani ya kwamba ndoto ulionayo sihitaji utulie nayo. Nahitaji ufike mahali pa kuthubutu kutoka, utoke nje. Waswahili wa Dar es Salaam tunasema toka nje Mungu akuone. Huna haja ya kubaki pale ulipokuwa, lakini unaweza ukatoka nje na ukaweza kufanya mambo makubwa na baadaye ukaachia dunia legacy, kwa sababu tunahitaji kabisa uwezo ulioko ndani yako na ndoto iliyoko ndani yako iweze kuwasaidia watu wengine na iweze kuleta impact katikati ya jamii. Kwa hiyo ninataka kuleta hapa kama moja ya motivational speaker, kama moja ya kuhamasisha kwenye moyo wako ya kwamba ndoto ulionayo inawezekana, ni ndoto ya uhalali na ni ndoto ya haki na ni ndoto ambayo inaweza kutimia kwenye maisha yako, na usithubutu kuacha kutimiza yale matakwa ambayo moyo wako umesukuma kufanya, na asikudharau mtu na asikusukume mtu, na usikubali kubadilisha ule mtazamo wa ndoto ambao umekuwa nao, kwa sababu ndani yako kuna nguvu kubwa ambayo kesho na watu wengine watakuzungumzia kama ambavyo leo dunia inazungumzia Dr. Martin Luther King Jr. Kwa hiyo ninakutakia baraka za Bwana Na ninaamini ya kwamba ndoto ulionayo na maisha ulionayo ni maisha ambayo unaweza ukafanya kitu. Na mimi nachosema katika ndoto, anza kidogo, eh? Sisi mambo ya religious economy tunasema hivi, think big and you can start small. Fikiri sana kwa ukubwa, lakini anza kidogo. Kwa hiyo ninachoweza kuona pia watu hawathubutu kuanza na kidogo, wanawaza makubwa na wangetamani waanzie makubwa, lakini hebu anza na kile kitu ambacho ndani yako unafikiri kwamba unaweza ukafanya, pamoja na mawazo mapana ulionayo, lakini just go now. Maana yake unapaswa uanze. Kuna watu wengine mna ndoto, lakini mna ndoto yani kama mwanamimba. Kule Dar es Salaam tunasema mwanamimba, unakuwa na ndoto mimba ambayo hauendi kujifungua, hauendi kuzaa, haudeliver kitu kikaonekana. Mtu akikuona na kuona una zinga la maidia, lakini hau practice, haufanyi kitu kikaonekana. Mimi maisha yangu ya kichungaji nachoweza kuzungumza katika mahadhara mara nyingi nasema kwamba just do it. Nenda kaanze. Anza katika mambo ambayo umekubali na moyo wako umekutuma kufanya katika ndoto ulionayo. Hebu nenda kaanze kufanya implementation ya ile ndoto ambayo imo ndani yako. Ndoto yako ina hakika ni ndoto yenye mafanikio makubwa, lakini kama ukikubali kuanza, ukishakubali kusema sasa mimi ninaanza leo kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, mwisho utaona matokeo yake. Lakini huwezi kunyamaza tu kimya, eh? Unanyamaza kimya, mawazo yale ambayo unayo ni makubwa, ni mawazo mazuri, lakini unanyamaza tu. Watu wanakuambia nina mpango bwana, nina mpango bwana, nina mpango bwana. Lakini huo mpango hadi lini? Unasubiri mpaka lini ili uweze kufika mahali pa kusema kwamba sasa unaanza? Kwa hiyo ninakuhamasisha katika ndoto uliyokuwa nayo, hebu kubali kuanza. Hebu fikia mahali ambapo unasema sasa ninataka nianze, lakini sio kuwaza na kutulia na kunyamaza, na mwisho unakufa na vile vitu ambavyo Mungu ameviweka, na pengine mazingira, wakati, fursa zinaipita na nyakati zinabadilika. Pengine kuna watu waliwaza kufanya mambo labda wakati wa President Obama akiwa president hapa, na wakasubiri subiri mpaka Obama ametoka, amekuja Trump, bado wana mawazo mawazo tu, wanafikiri kwamba pengine nilikosea, ningefanya mapema. Lakini kama unayo ndoto kwa sasa, unaweza ukaanza na ukafanya, kwa sababu sisi watu wa religious economy tunasema your dream is too big and your time is too short. So if your dream is too big and your time is too short, you have to start now. Unangoja nini? Kama ndoto yako ni kubwa sana na muda wako wa kuishi hapa duniani ni mdogo mno, lazima uanze kufanya kitu katika maisha yako. Kwa hiyo ninakutakia baraka za Bwana. Ninajua nina furaha kubwa kwa maana nimeona vyema niambukize ile motivation, yani niambukize ile hamasa ambayo ndani yako umekuwa na mawazo ili uweze kufikia malengo na kufikia malengo ya ile ndoto. Na mimi ninaheshimu ndoto yako na ninaikubali hiyo ndoto, na kama mchungaji niliyepewa mamlaka kwa jina la Yesu, na kama ni mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninakutabiria kwamba ndoto yako itatimia. Mungu akupe kutimiza yale maono makubwa ambayo umekuwa nayo. Na mimi nasema ya kwamba dream big but you can start very small. Unaweza ukaanza kidogo, lakini nakuomba sana uwaze kwa upana mkubwa, kwa sababu Mungu uliye naye ni Mungu aliye mpana na mwenye uwezo wa kufanya mambo makubwa. Ninaibariki ndoto yako yoyote ile uliokuwa nayo, hiyo ndoto Mungu aibariki, na siku moja watu wengine wengi, maelfu na mamia, waweze kupita kwenye archive yako, waone kazi kubwa ambayo umeifanya kwa mikono yako. Mungu akubariki na Mungu aibariki ndoto yako. Amen.